Umemsikia Mheshimiwa Mansuri? Apigiwe makofi mengi sana. Kapasua majabali na miamba, akupasua? Kapasua eh? Haya sasa nimlete simlete? Nimlete msilete? Bandika bandua, bandika Zanzibar mpya, mamlaka kamili tena Zanzibar mpya. Namleta Mbungo, nimlete Mbungo, na uleta Mbungo hapa, na kazi ya Mbungo moja tu, aje acharaze. Sasa wenye peresha wale dawa kabisa kabla Mbungo hajaja hapa. Tunawapa dakika 3 za kumeza vidonge. 1, 2, 3. Hawajameza, wamemeza. Mbungo njoo hapa kwenye jukwaa.
ACT Wazalendo, jua kali, tumechoka eh? Bado mnaweza kupokea bado? Hebu anasema tuendelee, mkono juu, tuendelee. Haya basi nione. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi. Shusha tanga, shusha tanga, safari, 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 Zanzibar mpya, Zanzibar mpya, Zanzibar mpya. Asanteni sana, jipongezeni kwa kazi nzuri mliofanya. Naomba nianze kwa kumshukuru muumba wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala alotujalia siku ya leo tukaweza kukutana hapa tukiwa wenye furaha na bashasha kwa wingi, au sio? Tunasema alhamdulillah. Sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe na kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mimi nilikuwa nikisema pale nilipokaa baada ya kumsikia pacha wangu Mheshimiwa Mansur, nikasema inatosha, mimi haina haja ya kuzungumza hapa. Lakini wenzangu wakanikumbusha kule kwamba Nungwi tuligawa dozi ndogo tu. Nungwi tulitoa dozi ndogo tu, lakini kumbe dawa ilifanya kazi, mgonjwa akatoka kitandani. Si mlimuona?
Sasa jamaa wakasema ili apone vizuri dozi shati ikamilishwe Tibirinzi. Tumekuja kukamilisha dozi Tibirinzi hapa. Ndugu zangu, na mimi nitakuwa sioni raha kusema nitakayoyasema bila ya kukushukuruni kwa dhati kabisa wananchi wa Pemba kwa jinsi ambavyo leo mmepeleka ujumbe kwa Chama cha Mapinduzi na dunia kwamba CCM haitakiwi katika visiwa hivi. Au yuko anaitaka CCM hapa? CCM inatakiwa Pemba? Mnaitaka CCM Pemba?
Inaishi kubu walokozwa adadisi yeye. Mrongo kidhabu ya tetesi yeye.
Nashukuru sana leo mmetupa heshima, lakini jingine naamini kwa dhati, pale Nyali Mtambwe alikolala mzee wetu, leo naamini roho yake inatabasamu kwa furaha kwamba Pemba imeendelea kutunza heshima yake. Huwa nawaambia na naendelea kurudia, sisi hatukuwa na mwalimu, mwalimu alikuwa huko, sisi tulikuwa na maalim na wanafunzi tumehitimu. Na leo Pemba mmethibitisha kwamba maalim Mwenyezi Mungu kamkhitari kamchukua, lakini kamchukua baada ya darsa lake kutimia. Kila mtu kasomeshwa, kasomesheka katika visiwa hivi. Ndugu zangu, sisi jukumu letu ni kuitunza imani ambayo nyinyi mmetupa, na imani hii tunaamini mmetupa kwa sababu tunafanya kazi yenu ya kuwasemea mnayoyataka nyinyi, au sio? Kwa hivyo ndio maana nikasema pale Nungwi tulizungumza baadhi ya mambo, watu wamekuja juu, na sisi tulipoona wamekuja juu tumefurahi sana, kwa sababu ni dalili kwamba dawa imeingia taratibu. Sasa baada ya kuyasema, wamekuja juu na wametupa challenge, kwa yale tuliyosema. Sasa tulizungumzia nukta kubwa tatu, mimi nitazizungumzia mbili, ya tatu itakuja kumalizwa na mwingine. Leo hapa safu imepangwa, imepangika, kila mmoja atakuja kutoa dozi ya uhakika. La kwanza tuliambiwa tulipozungumzia hoja ya bandari kwamba serikali CCM imewashinda, wanatafuta visingizio. Waliwaita wafanyabiashara na ati kuwakaripia kwamba wao wamekuwa sababu ya vitu kupanda bei. Na hapa mlishuhudia nyinyi usanii uliofanyika, watu wakajipitisha madukani, wakajilalisha madukani hapo, hamkuona? Ujumbe au lengo Ni kutaka kuonesha kwamba wao hawahusiki, kwamba ni wafanyabiashara ndio wabaya. Lakini tukawaambia Nungwi pale kwamba kushindwa kazi kwa CCM na watawala wake ndiyo sababu ya nakama ya nchi hii iliyoangukia watu wake, kwamba bandari katika ukanda huu wa Afrika kusafirisha na kulifikisha kontena kwenye bandari, takriban bandari zote gharama zake ni wastani wa dola 2,000, lakini kufikisha kontena lile lile la futi 40 katika bandari ya Zanzibar gharama zake ni dola 7,000. Mpo? Kwingine ngapi? 2,000. Zanzibar ngapi? 7,000. Si mara mbili, si mara tatu, ni zaidi ya mara tatu. Tukaambia viongozi wanaojitambua hawanung'uniki wakalialia. Viongozi wanaojitambua wanakuja na suluhisho la matatizo ya watu, ndio maana wako walipokuwepo. Sasa katika majibu yake bwana mdogo hakukanusha hata moja zaidi ya kulialia, kayathibitisha aliyoyasema kiongozi wetu wa chama ndugu Zitto Kabwe. Kwa nini nasema hivyo? Kwanza kasema sababu ni kwa sababu katika bandari ya Zanzibar gati ni moja tu. Sasa mimi nataka kumuuliza, kwani lini Zanzibar zilipata kuwa gati mbili, tatu au nne? Au tulikuwa na bandari kubwa sisi tukaivunja ikawa hii ya sasa? Kwa nini zama yalipokuwa makantena yakishuka hata pa kuyaweka hakuna? Mnakumbuka nyinyi gati ile ile moja, kwa nini gharama hazikufika zilivyofika sasa hivi? Kwa nini bado bandari ya Zanzibar ilikuwa nafuu zaidi kiasi ambacho ukanda huu wote wafanyabiashara wakikimbilia bandari ya Zanzibar? Hali hii tumekuja kuiona miaka miwili yako, huna wa kumtupia lawama, kazi imekushinda. Tupishe sisi wazalendo, tukuoneshe nchi inavyoendeshwa. Umekwenda kuokota watu hawajui kazi yao, ndio balaa lile pale la bandari ya Zanzibar. Kila mtu analalamika leo. Wewe baada ya kutupa ufumbuzi na wewe unalalamika. Lakini kwa nyinyi wananchi wa Pemba, nyinyi balaa linakuwa kubwa zaidi kila gharama zikiongezeka Unguja. Kwa nini? Miaka yote hii wameshindwa kujenga bandari, meli kubwa za makontena zikaja Pemba moja kwa moja. Ndiyo ukaona Pemba ufukara umekithiri, nyumba zote zinanuka njaa, au uongo? Mnatuimbia nyimbo tu. Kwenye kampeni ulituimbia utaifungua Pemba, miaka miwili ishapita, kila ukija wewe unaimba nyimbo tu. Hatutaki nyimbo, tunataka vitendo kama kweli mfanyaji. Matokeo yake nini? Bidhaa inateremshwa Unguja, bidhaa inateremshwa Unguja, halafu itafute meli nyingine ya kuileta Pemba.
Gharama za ziada za usafiri. Ikifika Pemba, kutoka bandarini nilipofikishwa mpaka kufikishwa kwenye ghala kuna usafiri, gharama nyingine hizo. Kutoka kwenye ghala kupelekwa dukani kuna usafiri tena, gharama nyingine hizo. Yote inamwangukia mlaji maskini mwananchi wa Pemba. Kwa hivyo sisi tulifikiri utatukanushia, utuambie kwamba si kweli, si dola 7,000, lakini hakukanusha. Na patakanushika vipi? Sisi tuna barua, tuna ushahidi wa nyaraka na zimesambazwa kila pahala. Mashirika ya meli yanayoleta kontena yamekataa mengine kuleta meli zao Zanzibar kwa sababu ya kuwekwa bandarini zaidi ya miezi miwili yanasubiri nafasi, hakuna nafasi ya kuteremsha kwa sababu ya uendeshaji mbovu wa bandari. Sasa katika maelezo yake anasema tumetaja bodi tangu imeteuliwa mwezi mmoja. Usijifiche kwenye kichaka cha ndugu, mgongo utaonekana tu. Sisi hatukusema bodi tu, kiongozi wa chama alitamka bodi na management ya shirika la bandari ifukuze kazi, imeshindwa. Lakini hawezi kuwafukuza kazi kwa sababu wote wanawakilisha mfumo mmoja. Tumeelewana? Hilo moja. La pili, kwa sababu ya muda, lilikuwa suala la ZSSF. Tulimwambia kwamba mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, Zanzibar Social Security Fund, umekuwa ukitumika vibaya, kuingizwa katika miradi ambayo haina maslahi na tija, na hizi si fedha za serikali. Mnanielewa? Mfuko wa hifadhi ya jamii ni fedha zenu wafanyakazi mnaokatwa zikawekwa na waajiri wenu ili mkistaafu muweze kulipwa, si fedha ya serikali. Sasa katuambia kwamba duniani kote fedha kama hizi zinatumika kuendesha miradi. Ndiyo, serikali inaweza ikakopa, lakini iwe miradi yenye tija ambayo itarejesha faida kwa mfuko ule wa hifadhi ya jamii. Sasa leo Zanzibar au Unguja tumeshuhudia ZSSF imeambiwa itoe fedha ikajenge viwanja vya kufurahisha watoto. Kuna mradi wa kuonyesha pesa pale. Tumeshuhudia kumejengwa shopping mall, kuna mpango wa kuonyesha pesa pale. Lakini kubwa ambalo limemkera ni tuliposema kwamba, alisema kiongozi wetu Mheshimiwa Zitto Kabwe kwamba ZSSF imefika pahala inafanya miradi na CCM wakati CCM si mteja wa ZSSF. Wafanyakazi wake hawakuandikishwa kupitia ZSSF, wafanyakazi wa CCM wanalipa bara huko kwenye NSSF. Akasema tumesema uongo. Sasa sisi nataka tumuulize, kwa sababu si siri, nani hajui jengo la Kisonge lililojengwa pale Mwembe Kisonge limejengwa na ZSSF? Maskani ya Kisonge mwenyewe nani? Maskani ya Kisonge mwenyewe nani? Sasa mradi ule hauhusishi CCM, na kuthibitisha kama lao Jengo lililojengwa kwa pesa za wafanyakazi ambao hawalipwi vizuri, mnakwenda mkizivuruga, mmeiwapa mpaka maskani yenu ofisi katika eneo lile. Lakini hilo moja, tuliposema mfuko huu miradi yake ikaguliwe, anatuambia kwamba hakuna mradi wenye hasara, ZSSF inaweka faida, ZSSF inapata faida. Sasa hapa kuna nukta mbili nataka nimweke sawa na kila ambaye akili haijakaa sawa. La kwanza, yeye mwenyewe yuko kwenye rekodi. Kuna siku kulikuwa na ufunguzi au uwekaji wa jiwe la msingi la viwanja vya michezo vilotakiwa vigharimiwe na ZSSF. Siku ile pakatolewa malalamiko kwamba kuna miradi ZSSF haitaki kuifadhili kwa sababu iko nje ya bajeti. Akatoa maagizo na ikanukuliwa kupitia taarifa ya Ikulu ya tarehe 9 Januari 2023. Katika taarifa hiyo ambayo ilisainiwa na Charles Hillary, mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Zanzibar, anasema aidha, Dr. Mwinyi aliamuru bodi hiyo kuikopesha serikali kwa kukamilisha maeneo yote ya ujenzi wa viwanja hivyo vilivyo nje ya bajeti na kuahidi fedha zote watakazotumia serikali itawarejeshea. Mmeyakamata hayo maneno? Vilivyo nje ya bajeti. Nchi yoyote inayojitambua miradi yake inaendeshwa kupitia bajeti. Wewe ambaye tunakutegemea ufuate sheria za nchi, unapotoa maagizo kwamba toeni fedha hata kwa miradi iliyo nje ya bajeti, hivi ndio nchi inavyoendeshwa hivi? Tukisema kwamba mfuko huu ukaguliwe, tumekosea nini sisi? Lakini hilo dogo, wametuambia mfuko unaendeshwa vizuri, au sio? Nataka hapa niwasomee sehemu ya ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali inasema nini kwa mfuko wa ZSSF. Mko tayari kusikiliza? Haya si maneno yangu wala si maneno yetu ACT. Haya ni maneno ya mdhibiti wake alomweka mwenyewe, na ripoti alipelewa yeye. Inasema ripoti hiyo katika ukurasa wa 116, mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF, taarifa za mapato. Mapato ya mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar yameongezeka kutoka shilingi 110 bilioni 270 milioni 566,408 kwa mwaka 2018 2019 hadi kufikia shilingi 114 bilioni 372 milioni 53,812 kwa mwaka 2019-20, kukiwa na ongezeko la mapato ya shilingi bilioni 4 101 milioni 487,404 sawa na asilimia 3.7. Ile ongezeko. Sasa njoo kwenye maneno. Taarifa za matumizi. Matumizi ya mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar yamepungua kutoka shilingi 48 bilioni 658 milioni 332,212 kwa mwaka 2018 2019 hadi kufikia shilingi 42 bilioni 320 milioni laki 530 elfu na shilingi 58 kwa mwaka 2019 2020, kukiwa na upungufu wa matumizi ya shilingi bilioni 6 337 milioni laki 8 elfu 2 154, sawa na asilimia 13, yani asilimia 13 pungufu ya matumizi. Sasa hoja iko hapa, anasema mkaguzi, sisemi mimi, kutofanyia kazi mapendekezo ya ripoti ya tathmini ya makisio ya takwimu zinazohusiana na uhai wa wachangiaji, yani actuarial valuation report, kama ilivyoelekezwa na bodi. Katika kikao chake cha tarehe 29 Septemba 2019, bodi ilipokea ripoti ya tathmini ya makisio ya takwimu zinazohusiana na uhai wa wachangiaji na kampuni ya African Risk and Insurance Service kwa mwaka 2018. Ripoti hiyo ilibainisha kasoro ambazo zinahitaji mikakati imara ichukuliwe na uongozi wa ZSSF ili kuongeza uendelevu na ukwasi wa mfuko. Ripoti hiyo ilibainisha hatari kubwa zikiwemo uwekezaji, naomba msikilize vizuri eh? Tumeambiwa uwekezaji unaowekezwa ni wa faida, au sio? Mkaguzi anasema, na naomba nirejee tena, ripoti hiyo ilibainisha hatari kubwa zikiwemo uwekezaji katika mali zisizolipa na zisizopangiliwa vizuri, faida ndogo kutokana na uwekezaji na wigo mdogo wa mchango ya wanachama. Ripoti ilitahadharisha kuwa iwapo kama hatua za kurekebisha hali ya ukwasi wa mfuko hazitochukuliwa, fedha zitakazokuwa zinaingia katika mfuko wa ZSSF zitazidiwa na fedha zitakazokuwa zinatoka katika mfuko katika kipindi cha mwaka 2039 hadi 2050. Sasa hilo ndilo alolisema ndugu yetu Zitto Kabwe. Alisema maneno haya, mkiendeleza miradi isiyo na faida mtafika pahala hamtaweza kuwalipa wafanyakazi fedha zao, kwa sababu mtakuwa mmezitia kwenye miradi ya hasara. Kakosea wapi Zitto Kabwe hapo? Lakini hajaishia hapo mkaguzi. Anasema baada ya kupokea ripoti hiyo, bodi iliagiza uongozi wa mfuko kufanyia kazi mapendekezo ya ripoti hiyo ya tathmini na makisio ya takwimu zinazohusiana na uhai wa wachangiaji, ikiwemo kupitia upya muundo wa mkusanyiko wa uwekezaji, kuwekeza katika uwekezaji wenye tija ya kutosha, uwekezaji katika miradi inayolipa haraka, pamoja na kuwa na uainishaji mzuri wa mitaji. Hata hivyo, ukaguzi umebaini kuwa hadi kufikia tarehe 30 Juni 2020 ZSSF ilikuwa na vitu vifuatavyo. Moja, ZSSF imewekeza kwa kiasi kikubwa katika majengo ikiwemo ujenzi unaoendelea shilingi bilioni 29. Aidha, tumebaini faida ndogo inapatikana katika majengo ikiwemo nyumba za Mbweni ambazo mauzo yake yamepata hasara ya 2%, anasema mkaguzi. Pili, mkaguzi anasema uwepo wa uwekezaji usio na tija. Mnanisikia? Uwepo wa uwekezaji usio na tija ikiwemo shilingi bilioni 3.15 zilizowekezwa ZAFICO, yani shirika la uvuvi. Ya tatu, uwekezaji wa baadaye umepangwa uwe katika majengo. Mradi wa kukamilisha majengo matatu yaliyopo Mbweni pamoja na utafutaji fedha kutoka Wizara ya Fedha kwa ajili ya mradi wa mji mpya Kwahani. Viwango vya michango haviridhishi. Hii ni kutokana na ukweli kwamba ZSSF imewafikia 17% tu ya walioajiriwa. Kutokufanyia kazi ushauri wa kitaalamu wa mtathmini wa vihatarishi unaweza kupelekea mtiririko wa fedha Na uwekezaji unaweza kushindwa kulipa madeni ya mfuko. Naomba nimalize kunukuu. Sasa hii ni ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Kayasema yale yale na kwa lugha mwingine kali zaidi kuliko aliyosema kiongozi wetu Zitto Kabwe. Unakanusha nini shekhe wangu wewe? Lakini katika ile ZSSF nimalizie nukta moja ili niwapishe wenzangu. Alipokuwa akijitetea hasa kuhusiana na swala ambalo Halima amelisema kwamba hata zile fedha ambazo zilikuja kutolewa kutoka katika mfuko wa COVID zikapelekwa katika benki ya CRDB, anasema nusu zimekopeshwa na wakopeshwaji ni wenyewe wananchi. Mmepata huko? Mmepata? Mmepata? Kwa kupata mkono juu. Lakini anatuambia, asanteni, anatuambia nusu zimepelekwa zikajenge masoko. Sasa hapa ndipo penye hoja yangu. Masoko Unguja walileta wawekezaji uchwara kama kawaida yao, wakayapiga michi masoko ya Unguja, soko la Mwanakwerekwe na soko la wapi kule Jumbi, soko la Mwanakwerekwe na soko la Jumbi yakapigwa mchi, watu wakakoseshwa ajira, hawana pa kufanyia kazi, kwa sababu wameleta wawekezaji wa kwenda kuokota uchwara uchwara huko. Hivi ndivyo wanavyoendesha serikali yao. Sasa kuficha aibu na fedheha yao, wamekwenda kuchukua fedha zilizokusudiwa zitoe maisha nafuu kwa watu, wamekwenda kutaka kuziba aibu yao kwa kuzipeleka katika masoko. Ndivyo walivyotuambia juzi pale. Kwa hivyo ndugu zangu, hawana majibu. Kwa kifupi, hukujiandaa, serikali imekushinda. Fanya umalize muda wako, upishe ACT Wazalendo ikuoneshe vipi serikali inaendeshwa na kubadilisha maisha ya watu. Na hapa Pemba tuache majibu yake. Kuna mambo yanafanyika ya kuadhili wananchi kutoka serikalini. Tumeambiwa barabara ya Wete Chake tunaambiwa inajengwa, watu wamevunjiwa nyumba zao, lakini fidia unampa mtu milioni 4. Milioni 4 leo kiwanja kupata hupati, utajenga nyumba? Ingelikuwa wao na jamaa zao na marafiki zao ndio nyumba zao zilizovunjwa, wangejilipa kiwango hichi cha fidia? Nyumba zile zimejengwa wakati wa maisha ya ujima, watu wanapendana, ardhi bado ipo, mtu anaambiwa jenga tu hapa. Leo kuna mtu atakwambia jenga hapo akakupa kiwanja bure? Au yuko hapa Pemba? Na hivyo viwanja si watu vimemaliza kwa kukatiana wenyewe kwa wenyewe. Sasa leo unamvunjia mtu nyumba fidia milioni 4, lakini si katika barabara. Kadhia hii pia ipo, tunaambiwa katika mradi wa maji Zawa Kilindini, tunaambiwa katika uwanja wa ndege wataka wanasema kujengwa kuna fidia. Fidia ni hizi hizi za kuondosha watu njiani. Kwa hivyo ndugu zangu, hawa kama tulivyosema, hawa hawawezi hata siku moja wakabadilisha maisha yetu. Na mnajua kwa nini hawawezi kubadilisha? Kwa sababu msingi wao wa kukaa kwenye madaraka si ridhaa ya watu, ni dhulma kupitia damu za watu wasiokuwa na hatia. Huwezi ukaingia madarakani bila ridhaa ya watu, ukaingia kupitia kumwaga damu za watu wasiokuwa na hatia, halafu Mwenyezi Mungu akatia baraka, utatanga vibla vya misikiti yote kuja na Pemba, hakuna litakalokuwa katika nchi hii.
Kama unataka rudi utubu kwa Mola wako, uwaombe radhi Wazanzibari, tukwambie maliza uone baraka. Kama hakuna hilo, hakuna litakalokuwa. Kila siku utapangusa mikono, hakuna litakalokuwa katika nchi hii. Kwa hivyo kauli yangu kwenu ndugu zangu, hakuna kukata tamaa. Mwenye kutafuta hachoki. Mzee wetu katuachia msingi huo maalum. Umri wake wote kapambana na CCM, kaondoka yeye, tuliobakia hata mtu vunje vunje, mtu ulie watu wetu, tunasema mapambano yanaendelea mpaka tukuang'oeni CCM madarakani. Wananchi wa Pemba, mko tayari? Mko tayari? Mtarudi nyuma? Wasirudi nyuma, mkono juu. Asanteni sana.